Kwa miaka 50 serikali imetutesa kabisa. Sasa vile tumeona kama Rai achukue hii mashine, sisi wakulima tufurahie hii maneno. Ya pili, hatutaki sisi wakulima tuingiziwe na wanasiasa atuwapatie hapo kura, ati wanasema huyu afanye hapa, huyu afanye hapa. Hapana. Saa 12 mimi waamka na chembe kuenda kwa shamba kulima ili niuse hiyo miwa watoto wangu wasomee. Si na maneno ya kusema ati oh, ODM, oh, TAB, hapana. Sisi wakulima wa chembe na ile vile serikali imepatia nini Rai pesa nini shamba, wacha wafanye nini tupate malipo kwa mapema, 7 days tunapewa pesa yetu. Na ile vile nani ofisa alisema nani mkulima wa nini wa agriculture alisema tutaanza kupewa pesa wiki hii. Wacha watupatie pesa. Hakuna hataki mtu kusimama mbele, hataki Rai, hataki nini, na sisi tumeumia kwa miaka mingi. Sasa nimekubali wafanye kazi nini, nawe Rai ufanye kazi kama unasaidia sisi wakulima.
Barasa Wambulwa. Mimi ni mkulima number 1. Nalima Kakamega County, nalima Bungoma. Nimepeleka miwa yangu Bungoma, Nzoia, miaka 2 imepita bila kulipwa. Nimepeleka West Kenya, hii ni receipts nimelipwa nazo. 1 week nalipwa. Kwa hivyo kama mimi mkulima na wakulima wenzangu wa Bungoma, sisi tunataka pesa iwe kwa mfuko. Hatutaki vitina ingine na vingine. Kama ni mbunge, yeye anapata mshahara, lakini wakulima tunapata kitu gani? Kwa hivyo kwa kauli moja, kama wakulima wa Bungoma tumeungana pamoja, Rai alime miwa zetu, atushakie miwa zetu ni tupate pesa. Hakuna mambo ingine. Siasa hatutaki kwa wakulima. Tumenyanyaswa ya kutosha, tumenyanyaswa ya kutosha. Kwa hivyo wakulima mwenzangu, wacha tuungane pamoja. Wamboka aende huko, Eugene aende huko. Sisi tunataka kuungana pamoja na wakulima peke ya.
Wakulima oye! Mimi majina yangu naitwa Rose Waswa, ni mama mjane. Mume wangu aliniachia shamba, hiyo shamba ndiyo nalima nikisomesha watoto wangu. Wakati Nzoia ilikuwanga Nzoia, nilikuwa watoto wangu wanaendelea na masomo. Wakati Nzoia imeanguka, mimi watoto wamekaa nyumbani hawasomi. Kwa hivyo mimi kama mkulima na mama mjane naungana na serikali kupeana ama kukodesha factory ya Nzoia kwa Rai. Mmekubali? Tumekubali Rai achukue Nzoia na sisi wakulima tulipwe. Tumekubali. Na mambo ya wanasiasa kuingilia mambo na Nzoia, sisi wote tunasema hapana. Tunasema Zakaria aende huko. Zakaria ndiye alikuwa anashika matrakta Nzoia isifanye kazi, si ndio? Alafu Eugene alikuwa minister, alisaidia nini Nzoia? Sasa mimi kama mama nimekubaliana ya kwamba Rai achukue mashini na alipe wakulima kwa wakati ambao unatakikana, tupeleke watoto wetu shuleni.
Mimi naunga serikali mkono kwa kukotisa kampuni ya Nzoia. Sababu ya kwanza ni kwamba kampuni ya Nzoia imekufa kwa muda ya miaka kama 10. Mheshimiwa Eugene hajafanya chochote na amekuwa waziri. Mheshimiwa Zakaria amekuwa na pesa na hajafanya chochote. Mheshimiwa Kalasinga ni mbunge hajafanya chochote. Mwambie Mheshimiwa Mula Wamboka akae kwake huko, atupe Rai, afanye kazi Nzoia, wakulima wapate pesa. Asiweke siasa katika factory ya Nzoia. Apeleke siasa Nairobi kwa bunge. Asifanye siasa na factory yetu na wakulima wa Bungoma. Sisi tunataka factory ifanye kazi, tupeleke watoto wetu shule. Wengi wetu tulisomea hiyo factory, lakini saa hii hatuwezi hata kupata shilingi moja ifanye kazi kwa shule wala kwa boma. Mabibi zetu wameenda sababu ya kukosa pesa. Tumelima miwa na hakuna chochote chenye tumepata huko factory. Tunamkaribisha Rai kwa mikono yote mbili, akae kwa hiyo kiti bila wasiwasi, akijua kwamba wakulima wako nyuma yake.
Kabisa hoye! Wakulima hoye! Hii sauti ni sauti ya mnyonge kutoka hizi Sang'alo.
Nataka kutoa onyo kwa viongozi wanaopinga maendeleo kwa wananchi. Sisi vijana Bungoma hatuna kazi sababu Nzoia imekufa. Sasa wakipata mtu ambaye anaamusha Nzoia, msikuje kupinga sababu vijana tunataka ajira.
Yes. Yeah.
Kama mtaendelea kupinga, vijana tutaamka chini tulete rai na nguvu ili serikali ipee vijana kazi, Rai apewe Nzoia, vijana wapewe kazi, wakulima walipwe kwa wakati.
Gen Z. Aliingia. Yeah.
Sisi hatuwezi lala kwa nyumba, vijana tumeogopa kuoa juu hatuna pesa.
Yeah.
Zakaria ndiye ametembea huku Bungoma, ndiye akishika magari za Nzoia. Timu ya Nzoia ilianguka juu ya Zakaria, ndio alikuwa anatafuta hizo magari za Nzoia akishika akipeleka huko.
Yes.
Sasa hiyo ndio haki anatafutia wananchi.
Hakuna.
Eugene amekuwa kwa serikali ya Kibaki, amekuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Alisaidia nini Nzoia? Hiyo mambo ya kuchukua vijana kuweka nyuma wakifikiria sisi hatuna akili, saa hii vijana wamerefuka.
Watoe siasa.
Wajinga waliisha Bungoma. Wajinga waliisha kwa wakulima.